Mambo vipi mtazamaji wa BinaTv pale pale ambapo unatufuatilia. Karibu kupitia Infotainment, sehemu moja tu ambapo tunakupa zile story ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Na tunafahamu kuhusiana na lile vuguvugu ama ule upepo mbaya ambao upo kupitia mitandao ya kijamii kwa muda huu hapa kuhusiana na Diamond Platnumz lakini pia na Alikiba. Sasa wasanii mbalimbali wanaingia kutoa hoja zao. Kuna watu ambao wana base kupitia upande, lakini kuna watu ambao wanatoa hoja zao kwa kuzingatia upande ambao astiki upande wowote ule, sea anatoa hoja yake kuhusiana na yale ambayo anaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa hapa tunaye story ya msanii kutoka Next Level, namzungumzia Macvoice ambaye naye ametoa hoja yake ama amezungumzia kuhusiana na suala hili hapa. Asa msikie Macvoice way ambavyo ameweza kufunguka kuhusiana na hili jambo ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Macvoice ameanza hivi: mabrothers wanakurupuka, watulie tu, hakuna nyimbo kubwa walizotoa. Haya ni maneno ya Macvoice. Msanii Macvoice kutoka katika record label ya Next Level amefunguka kupitia mahojiano aliyofanya na Moja Media hapa town, kisha kusema kuwa brothers zake wanakurupuka kwenye kuachia ngoma zao. Nilifikiria nyimbo zao zikitoka zitakuwa kwenye level ya juu kama wao, ila hakuna nyimbo niliyosikia ikiwa kubwa, maana wanakurupuka kwa kuachia kazi ili tu kutishiana maisha, sababu akasikia ndani mwenzake kaachia wimbo, naye anaenda studio kufanya wimbo ili naye aende na upepo jinsi ambavyo unataka. Huenda angetulia kutengeneza wimbo kwa muda mzuri, ungekuwa mzuri na ungefanya vyema bila promo wanazofanya kwa muda huu hapa. Ebani, kama vile Macvoice anaona ngoma ambazo zimetolewa kwa upande wa Alikiba Sumu, lakini kwa upande wa Diamond Platnumz Enjoy, yeye kwa upande wake anaona kama wamekurupuka kwa sababu hamna ngoma kali ambazo zimetengenezwa kati ya wasanii hapa wawili ambao inaaminika kwamba ndio wasanii wakubwa kupitia game la mziki wa Bongo Flava. Sasa Macvoice anakuambia kwamba nilisikiliza ngoma zao nikatamani kufahamu, je, kwa ukubwa ambao unazungumzwa msanii Diamond Platnumz yupo nao, lakini kwa upande wa Alikiba way ambavyo anajitanabaisha kwamba yeye ndio mfalme wa mziki wa Bongo Flava. So Macvoice akatega sikio kusikiliza, je, kitu ambacho ameweza ukiimba kina deserve ama kipo katika level ya ule ukubwa ambao anazungumzwa? Na end of the time akabaini kwamba ngoma alizotoa ni mbovu na wanakurupuka sana katika utoaji wa ngoma, na kuwataka wasiwe na kiwewe cha kutaka kutoa ngoma kisa tu kamsikia mwenzake ametoa ngoma ili tu endana na ule upepo apate kuzungumziwa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa Macvoice ni kama vile amewachana Diamond Platnumz lakini pia na msanii Alikiba kuhusiana na record joint zao ambazo wameweza kuzitoa upande wa Sumu, lakini kwa upande wa Enjoy yo, kwa upande wa Macvoice anakuambia kwamba kuna ngoma kali ambayo ameiona, ngoma zote za kawaida sana, yani za kawaida kinoma noma. Ngoja nipite na comment tatu kutoka kwa wadau ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ili la mwenetu ambaye ameweza kulizungumza, katoa maoni yake jamani. Huyu jamaa ajiita Big Name anakwambia inaweza fanya nianze kumfuata huyu, inaonekana ana akili kama za kwangu hivi. So jamani, kama vile anamsupport Macvoice kwa ile ambalo amezungumza na kusema kwamba ngoja ni mfollow kupitia Instagram kwa sababu anaonekana dogo ana madini ya kutosha. Lakini kuna huyu jamaa anajiita Benjamin Mtochi anakwambia huyu dogo si chaa tu, alafu eblete habari zenye mashiko kidogo, usiletee habari za machari. Sasa kuna story ambayo kuna comment ya Franklin Erastus Msangi. Yeye jamaa amekuja comment hivi, ni kweli Kiba anataka atembelee upepo wa Mondi? Hamo anafanya kwa ajili ya kuitwa swala. Nyimbo zilizotoka sasa zitapita faster sana. E bana, ni kama hivyo. Ni baadhi ya comment kwa washikaji ambao wamekuja kucomment kuhusiana na ili la Macvoice kuweza kufunguka ama kutoa ya moyoni kuhusiana na ile ambalo linazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii. E bana, kwa ile ambalo Macvoice ameweza kufunguka kuhusiana na wasanii Diamond Platnumz lakini pia na Alikiba. Kwa Macvoice anadai kwamba anakurupuka kwa sababu wote wametoa Ngoma mbovu mbovu na sio ngoma ambazo zina deserve kutokana na ukubwa ambao wasanii hapa ameweza kutengeneza kupitia kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Yo, yako ni yapi? Drop your comment then nakuja kusema kwa lolote ile ambalo tuliandika. Mimi ni Jackson Jambele, Busy Money, Busy Money inakuwa imekaa safi kabisa.
Eore Mobix Mobimba Buraza Ketajere wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari. Bwana we, wanasema hivi, usimtishie mtu kujamba wakati unaharisha.